Yes, is this?
Which is no?
No, is this?
Alama yetu ni PNU.
PNU, muungano wa kweli, muungano wa kweli.
Balala akaamka akasema sina hii sasa tujiite ODM.
Wahame jana, sio hata juzi.
ODM sio chama cha maanzo.
Tumejua sasa msaliti ni nani. Tumtaje.
Mimi nilijitolea kusaidia upande ule ambao ulitoka huko bila chama.
Alitangulia huko akatunyakua chama.
Hawakukosa waliosema katika siasa hakuna marafiki wala maadui wa kudumu. Kinachowaleta pamoja wanasiasa mara nyingi hugeuka kuwa asili ya kuwatenganisha. Ni msemo unaotupambia taswira ya ukuruba wa kisiasa uliowaleta pamoja waanzilishi wa chama cha NAK mwaka 2002 na wana ODM mwaka 2005. Usisahau kwamba wanasiasa walikuwa wale wale, mazingira tu ndo yaliyokuwa yamebadilika.
Katika siasa za Kenya, kitu ambacho kinaongoza zaidi sio itikadi. Sio itikadi, yani itikadi kwa maana ya kwamba falsafa ya siasa. Zaidi huwa ni kufikia madaraka.
Unajua katika siasa hakuna adui na hakuna rafiki. Leo unapiga kura ingine, kesho unapiga. Leo adui wako, kesho atakuwa rafiki yako katika siasa.
Ilikuwa ni katika matayarisho ya uchaguzi mkuu wa mwaka 2002 ambapo vuguvugu la kisiasa la NAK lilibuniwa kwa kuleta pamoja vyama vya National Alliance Party of Kenya NAK na Liberal Democratic Party LDP. Nia ikiwa kufungisha virago utawala wa miaka 24 wa chama cha baba na mama KANU. Walifaulu katika kukiondoa chama cha KANU mamlakani kwa kumpa tiketi ya kuingia Ikulu Mwai Kibaki.
Hapo mwaka wa 2002 Wakenya walikuwa wamechoka na ile serikali ya Moi na chama cha KANU chenye walikuwa wanaona imewanyanyasa, imewagabaisha, imewagawanya, na ndio wakajiunga katika ile mrengo ya National Alliance Rainbow Coalition.
Lakini hawakufurahia fungate yao kwa muda mrefu. Ilikatizwa na hatua ya Rais Mwai Kibaki kutangaza baraza la mawaziri, orodha ambayo vyama tanzu hasa LDP havikukubaliana nayo. Kwa kigezo, alikiuka makubaliano yao ya kugawa nyadhifa za baraza la mawaziri nusu bin nusu, na hivyo kupendelea sana NAK na hasa watu kutoka mkoa wa Kati. Ufa baina yao ukapanuka hata zaidi. Wakati huo katika ukumbi wa Bomas, Mwai Kibaki na wengine kutoka NAK walitaka katiba iliyompa mamlaka makuu rais. Raila na upande wake wa LDP nao ukasisitizia kuwepo nafasi ya waziri mkuu mwenye mamlaka, sababu makubaliano waliokuwa wametia saini kuwa Raila Odinga angechukua wadhifa wa waziri mkuu chini ya katiba mpya. Kutokubaliana nao kukageuka kuwa chimbuko la kutengana kwao.
Yes, is this?
Which is no?
No, is this?
Na nembo ya ndizi na chungwa ikawa ndio msumari wa moto kwa muungano wa NAK.
Tuko watu wa KANU hapa, tuko watu wa LDP hapa, tuko na watu wa Ford People hapa, tuko na watu wa shirikisho, vyama vyote, na tumeungana kama Wakenya kusema ya kwamba sisi zote tumekataa katiba hii ya dhulma.
Kwa kuwa wakati huo Kenya yote ilikuwa imesubiri kwa hamu sana kupitisha Bomas of Kenya Constitution, the original constitution. Sasa hii ikawa manipulated na kwa wingi wakawa hawaamini ni kitu gani sasa imeletwa hii mpya, imetoa mambo yetu mazuri tulikubaliana pamoja.
We now want to bring Honorable Raila Amolo Odinga.
Kutokana na kile kiu walichokuwa nacho Wakenya cha kupigania mabadiliko nchini, rumba iliyochezwa na wanachungwa katika kuipinga katiba mpya iliwaletea umaarufu mkubwa. Walionekana kuicheza vyema karata yao.
Tulikuwa tumeungana vizuri sana na tulisikizana sana, kwa kuwa pamoja tuliamua ya kwamba katiba ile tulikuwa tunaipigania sio ile ilikuwa inaletwa kupitishwa na referendum, ndio tukaipinga.
Walipinga vikali mabadiliko kuhusu swala la ardhi, pingamizi zilizouzika kwa urahisi hasa katika maeneo kama vile Bonde la Ufa na Pwani, maeneo ambayo swala la ardhi ni donda sugu.
Upande wa Bonde la Ufa, ukizungumza mambo ya ardhi, jambo hilo lilikubalika mara moja, na kwa hivyo waliweza kupata wafuasi wengi.
Hoja nyingine tata ilikuwa kuhusiana na mamlaka ya rais. Mbiu iliyopigwa ni kwamba rais wa taifa wakati huo Mwai Kibaki alikusudia kujipa nguvu za kidikteta kupitia katiba aliyokuwa akiitetea.
Wala haikusaidii chochote. Na sisi tuko hapa.
Kampeni aliyoiendesha Mwai Kibaki ya kuitetea katiba ndio iliyotumiwa na mahasimu wake kusukuma gurudumu la kuiangusha. Mawimbi yaliyowabeba wengi waliopiga kura ya la ilionekana sio sana katiba, bali kadi nyekundu kwa utawala wa Mwai Kibaki. Na matokeo yake, wafuasi wa vuguvugu la chungwa wakafaulu katika kuiangusha katiba mpya kwa zaidi ya asilimia 58 ya kura, ambayo ilikuwa takriban kura milioni 6,158 na 72. Kura zilizokuwa zimepigwa ni takriban kura milioni 11. Na hapo basi mkoko ukaanza kualika maua baada ile nembo ya chungwa kutumiwa kuanzisha chama cha siasa.
We wanted to retain orange. Sasa ikawa, how do we coin a name around orange? And then there must have been a lot of proposals going through the people's mind. So the following morning, tukiwa katika mkutano yetu, Balala akaamka akasema, sina hii sasa tujiite ODM, Orange Democratic Movement. Na zote tuka clap and it took.
Lakini hata kabla kutekeleza wazo hili, wakagundua kuwa tayari Mugambi Manyara alikuwa amesajili chama kwa jina hilo.
Alitangulia huko akajua, akatunyakua chama, akanyakua jina.
Hakuna mtu yoyote alikuwa ameonyesha nia ya kuregister chama kwa hiyo jina wakati huu.
Hakuwa na sisi. Si unajua vile kisiasa siasa inaendelea. Ya jina ilikuwa tamu na labda ilikuwa mpango wa kusambaratisha hii kikundi yetu. Kwa kuwa we were very strong. Tulikuwa tumeangusha katiba.
Hakuna mtu ambaye alijaribu kuregister hicho chama kabla ya mbele yangu ama wakati huo.
Nakumbuka Najib Balala ndiye aliyesema kwamba kwa hakika Orange Democratic Movement ni chama.
Licha ya kufanikiwa kukisajili chama kipya ODM Kenya, wanachungwa waliushabikia utamu wa chungwa hili kwa muda tu, kwani mwezi Agosti mwaka 2007 kabla ya uchaguzi mkuu, chungwa liligeuka kuwa chungu na likawa haliliki na baadhi ya waliokuwemo. Wa kwanza kuondoka akiwa ni Kalonzo Musyoka.
Wale wengine ambao tulikuwa pamoja kwa chungwa, kwa sababu ya kuogopa Kalonzo anaweza kuangusha, walihama wakaenda kwa kitu kingine hajulikani.
Na tunamuuliza ndugu yetu Mheshimiwa Kalonzo aungane na sisi katika ODM, kama sivyo afanye nini?
Ukitoka kwa chumba kimoja hapa uingie kwa chumba kingine, na bali uko kwa nyumba ile kubwa. Jamani, hata kama hujaenda shuleni kusoma mambo ya sheria, yeyote anaweza kuelewa kwamba ilikuwa ni hatua ya kujihami, hatua ya kujitengeneza.
Tumejua sasa msaliti ni nani kwa chama yetu, kwa sababu ikiwa nyumba inaungulika, unakimbia, unatafuta maji, unazima moto, hukimbilii nyumba nyingine.
Wakati naye Raila toka, pia yeye kwa it must have been a few seconds alikuwa in the cold kabla hajaungana na ODM ya Imanyara. So wote walikuwa hivyo.
Ile ilipo split, hao wakawa in the cold wakaungana na LPK, na hao wengine wakawa in the cold wakaungana na ODM.
Ushindi wa kwanza wa Kalonzo Musyoka dhidi ya waliokuwa wenzake ilikuwa kuondoka na chama cha ODMK. Waliosalia akiwemo Raila Odinga, Musalia Mudavadi, William Ruto, Joseph Nyaga na Najib Balala wakajipiga moyo konde, kwani alama ya chungwa na jina ODM lilikuwa limeshawateka Wakenya. Hivyo wakaafikiana na wakili Mugambi Manyara ambaye tayari alikuwa amesajili chama kwa jina ODM bila neno Kenya ili kukitofautisha na ODM Kenya ya Kalonzo Musyoka kwamba watumie chama chake.
Wale wanatoroka wanakimbiana na ODM ati wamechukua ni chama yao, wende tuwaone. Mimi nawaambia wachukue wende. Hao ni wasaliti niliowataja hapa.
The time comes when you have to show and demonstrate leadership. I know it is very painful for some of my colleagues. Wengine swala hili linawakera sana, lakini wakubali kwamba this is a way to move.
First of all, the accounts have to be settled because now the accounts right now belong to ODM Kenya and not to ODM Party of Kenya.
ODM sio chama cha maanzo.
Kama kuna wengine ambao nia yao ni kuchafua chama cha ODM Kenya na kisha baadaye wahame. Ikiwa hiyo ndiye nia yao, wahame jana, sio hata juzi. Wahame juzi na jana, sio kesho. Wao wamehama.
Mtu mmoja, Waswahili wanasema kidole kimoja hakifanyi nini? Hakivunji chawa. Kama ataenda peke yake, hiyo ni shida yake.
Mmoja akitoka tutashindwa, lakini maadui makubwa ya ODM wako, wale maadui wa ODM wako. Sio Kalonzo.
Waling'ang'ania ukubwa huko ndani, wote ni wanasiasa, vile unawajua wote ni vigogo. Kila mmoja alitaka kuwa rais, kila mmoja alitaka kuwa chairman wa hiyo chama.
Kalonzo Musyoka aliona kwamba hatoweza kupigania urais wa Kenya ikiwa amekaa katika chama kimoja na Raila Odinga, kwamba hakuna matumaini yeye kutokezea kwamba ndiye atakayeteuliwa na chama kupigania urais.
Alivyofanikiwa Raila Odinga kupata chama hiki ambacho kilimpa tiketi ya kuwania kiti cha urais, ndio hoja ambayo hadi leo inaibua kizungumkuti, baadhi ya kidai Mugambi Manyara alitia kibindoni mamilioni ya pesa.
Nimesikia hiyo sana watu wakisema ulilipwa milioni sijui 80, pesa mingi mingi. Lakini ukweli wa mambo, sikumuuliza anipatie hata shilingi moja.
Ladies and gentlemen, this is the Pentagon.
Baada ya kujishindia tiketi ambayo ilikuwa chama cha kisiasa, vuguvugu hili likawachagua miamba wao waliojulikana kama Pentagon, ambao kando na kutumiwa kama kioo cha kuonyesha kuwa chama hicho kilikuwa na sura ya kitaifa, walitumiwa kuvutia kura kutoka maeneo tofauti ya nchi.
Tunaenda sasa kupiga kura, tumupigie Raila Odinga kura.
Ni mtu ambaye mnaweza kumwamini. Wale ambao wataamini Raila, mikono juu.
Safari ikaanza kujikusanya tayari kwa uchaguzi mkuu. Upande mmoja wa uwanja, Kalonzo Musyoka na Julia Ojiambo wakaanza kupimana nguvu. Agosti 31 mwaka 2007, uteuzi wa mpeperusha bendera ya urais wa ODMK ukaandaliwa katika ukumbi wa Kasarani hapa jijini, na Kalonzo Musyoka kumpiku Julia Ojiambo katika nafasi hiyo.
Ni furaha kubwa kwa mimi kumpongeza ndugu yangu His Excellency Stephen Kalonzo Musyoka.
Siku iliyofuata ambayo ni tarehe mosi Septemba, mchuano ukawa baina ya wana Pentagon katika ukumbi huo huo wa Kasarani. Na baada ya kura wajumbe wa ODM, Raila Odinga akajishindia tiketi ya kuwania urais kupitia chama cha ODM baada ya kuwabwaga Mudavadi na William Ruto. Balala na Joseph Nyaga walijiondoa kwenye kinyang'anyiro kabla shughuli ya uteuzi kuanza katika ukumbi wa Kasarani.
Political humility is not a sign of weakness. So today, I hearken to your call and choose to lend my support to my brother Honorable Raila Amolo Odinga.
Ni mwana demokrasia wa kuelewa ya kwamba asiyekubali kushindwa si mshindani.
That we are united, we are committed, and we want to be one.
And I am the captain. But then I have appointed this evening as my deputy captain, Honorable Musalia Mudavadi.
Umaarufu waliokuwa nao wanachungwa wa ODM ulikuwa tishio kubwa kwa chungwa na nusu lililoongozwa na Kalonzo Musyoka, kiasi kwamba hata ilikuwa kibarua kwao kukikuza chama cha ODM Kenya, hasa wakati wa upigaji kura.
Sema unataka chungwa la Raila. Chungwa la nani? Chungwa la nani? Chungwa la nani?
Walijua chungwa. Wakifika kule mama anawaambia, anaulizwa unataka kupigia nini? Ni nini? Ni chungwa au ni taa? Ni chungwa. Sasa ilikuwa ni chungwa. Na wale wanachungwa walitumia hiyo vizuri sana kuhakikisha kila mtu anakuja ataitwa chungwa. Kuja pigia chungwa kura. Hiyo chungwa. Sasa chungwa nusu ni kitu gani? Pigia chungwa. Na mama anasema kweli ni chungwa. Nataka chungwa. Nataka chungwa. Unataka chungwa? Yes, ni chungwa. Basi hiyo ilikuwa changamoto kubwa, na hapo haikuwa rahisi kwa ODM Kenya.
Kalonzo Musyoka hakuweza kuwa na ushawishi mkubwa kwa sababu falsafa, tuseme upinzani nchini Kenya kwa muda mrefu umefungamanishwa na siasa za Raila Odinga ambaye anaonekana kwamba ana msimamo mkali zaidi ukilinganisha na Kalonzo Musyoka, na kwa hivyo alichukua watu wengi zaidi upande wa ODM kuliko alivyoweza kuchukua Kalonzo Musyoka.
Mijeledi aliyowapa Mwai Kibaki kwa kuwapiga kalamu kwa kuiangusha katiba ikawapa msukumo hata zaidi wakati wa kampeni za uchaguzi mkuu wa mwaka 2007. Sawa na wakati wa kura ya maoni mwaka 2005, ODM kilivutia umaarufu mkubwa nchini na kuyumbisha uwezekano wa Mwai Kibaki kuendelea kuvuta hewa ya ikulu ya rais.
Tuko pamoja, pete na chanda, tutashikana namna hiyo. Hii timu ya ODM naona hii ndiyo timu ambayo itaenda kucheza ile final, ile mchuano ya final ambayo tutakwenda kucheza na ile timu ya Bwana Kibaki.
Alama yetu ni PNU. Hakuna mtu anasahau PNU. PNU. Na ikiwa wewe hujui kuandika, uliza rafiki yako akusomee mahali, akuonyeshe hapa ndio naweka alama hapa, na wewe unajua.
Tumaini lao likaingia tope, wakashindwa kumuondoa Kibaki, na kushindwa kwao katika uchaguzi huo kukaashiria mwanzo wa kunyauka kwa mchungwa, hasa pale wana Pentagon walipoanza kuondoka chamani mmoja baada ya mwingine. Machafuko yaliyoshuhudiwa baada ya uchaguzi mkuu wa mwaka 2007 yakawa mtihani mkubwa kwa wanachungwa wa ODM, na tofauti baina yao kugeuka kuwa kama maji na mafuta taa.
Wajua, mkishaenda mawindoni pia kila aliyechangia huwa anatarajia kupata chochote. Sasa waziri mkuu, wale vigogo wa ODM wakawa wanamwangalia, je, huyu ataangalia maslahi yetu ama atatusahau? Na wengi walihisi kwamba kwa hakika aliwasahau, licha ya kwamba alikuwa na madaraka ya kutosha ya kuweza kutoa nafasi.
Ile shirika ya serikali pia ilifanya Juu chini kuhakikisha ya kwamba Pentagon imesambaratika, na kwa hivyo waliweza kufanya William Ruto atoke haraka haraka, wakaenda kwa Najib Balala, wakaenda kwa Musalia Mudavadi, wakaenda kwa Joe Nyaga. Na hiyo unajua, kwa siasa, kwa kimombo inasema politics is about perception. Ile perception yenye walikuwa wanataka waonyeshe ni ya kwamba ile Pentagon yenye ilileta umaarufu sasa imesambaratika, Raila Odinga amebaki peke yake, na kwa hivyo hawezi kugalvanize the whole country.
Hatua ya maswahiba wa Raila Odinga kumtoroka haikuonekana kukatiza matumaini yake kuwa wakati wake wa kuonja utamu wa Ikulu ulikuwa umewadia. Akaonekana kujikusanya kwa matayarisho ya uchaguzi mkuu wa mwaka 2013 licha ya pigo hili. Waeledi hata hivyo wanasema kusambaratika kwa Pentagon kulivunja mabawa ya Raila Odinga kwa kiasi kikubwa.
Kule kusambaratika kwa Pentagon bila shaka kulimwathiri pakubwa na kulipunguza nguvu zake za kitaifa.
Raila, ingawaje Musalia Mudavadi alitoka, ingawaje Najib Balala alitoka, ingawaje Charity Ngilu alitoka, ingawaje Joe Nyaga alitoka, Raila bado alipata kura zaidi kuliko mgombeaji mwingine wa rais katika ukoo wa Western. Alipata kura zaidi kuliko mgombeaji wa rais mwingine penye Najib Balala ilitoka kule Pwani.
As many as of the agreement that the coalition is accepted, say aye. Aye.
Katika uchaguzi mkuu wa mwaka 2013, kilichowatenganisha Raila Odinga na Kalonzo Musyoka kikaleta pamoja chungwa, nacho ni kupigania madaraka.
Musyoka Kalonzo.
Mivutano ikaibuka upya kuhusu ni nani angekuwa kinara na ni nani angepigania kiti cha naibu, lakini wakati huu wakafanikiwa kuziweka kando tofauti zao. Lakini kwa mara nyingine tena mirija yao ikashindwa kuwawezesha kuonja utamu wa Ikulu. Na kwa kuwa mgala muue lakini haki mpe, ukweli wa mambo ni kwamba tangu KANU kuondolewa mamlakani mwaka 2002 hadi kufikia sasa hakuna chama cha kisiasa ambacho kimesimama wima na kushiriki katika uchaguzi zaidi ya mara moja. ODM kiliingia katika uchaguzi mara mbili, mwaka 2007 na mwaka 2013.
Raila kidogo unaweza sema ndio politician mmoja mwenye ana umaarufu zaidi hapa Kenya. Mbona nasema hivyo? Manake ukiangalia Rais Uhuru Kenyatta, utoe William Ruto, basi karibu nusu ya kura yake inaenda. Manake hiyo kura sio yake. Akienda kwa ukoo wa Kalenjin bila kupitia William Ruto hatapata. Lakini Raila anaweza enda Coast bila Balala apate. Anaweza enda Western bila Musalia Mudavadi apate. Uhuru Kenyatta hawezi fanya hiyo kule Kalenjin.
Na wanapojitayarisha kuingia katika uchaguzi mkuu wa tatu mwaka 2017, tofauti chamani humo zimeonekana kuyumbisha chama hicho, tofauti ambazo asili yake ni uchaguzi wa viongozi wa chama.
I want to plead with our party leader that if he doesn't postpone the elections, the party might not do very well. It's a national party.
Kinachojitokeza wazi ni karata wanayoicheza ya kuongeza nafasi za uongozi wa chama ili kutomfungia nje yeyote. Ni karata walioitumia mwaka 2007 walipoongeza nafasi ya naibu wa kiongozi wa chama ili kumjumuisha Ruto na Mudavadi.
Ruto alikuwa anaonelea ya kwamba katika hiyo ugombeaji wa uchaguzi wa mwaka wa 2007 alikuwa anaonelea ya kwamba alileta kura mingi kutoka jamii ya Wakalenjin kuliko Musalia Mudavadi kutoka jamii ya Waluhya, na bado Raila akamweka Musalia Mudavadi kukuwa naibu wa waziri mkuu, na kidogo hiyo haikumfurahisha. Utakumbuka ya kwamba ilibidi ODM igeuze katiba ya chama iweke positions ya deputy party leaders wawili ili ionekane ya kwamba Ruto na Musalia Mudavadi wako katika level moja.
Pengine funzo la karata hili walilipata kutoka Rais Moi mwaka 2002 pale Jogoo lilipomeza tingatinga ya LDP ya Raila Odinga. KANU kiliongeza nyadhifa za manaibu wa wenyekiti hadi zikafika 4.
Ilikuwa patunda waliojulikana kama Young Turks, Kalonzo Musyoka, Uhuru Kenyatta, Katana Ngala na Musalia Mudavadi. Wanne hao ndio walidhaniwa kuwa katika nafasi bora ya kung'aa katika kinyang'anyiro cha kumrithi rais mstaafu Daniel Arap Moi. Yapo pia madai kwamba mahasimu wao wa siasa walioko serikalini wanatumia wanachama fulani ili kusambaratisha mikakati ya chama kabla ya uchaguzi mkuu wa mwaka 2017.
Mara mingi wale wenye wako katika usukani mbele wamalize upinzani wanawagawanyisha. Nyakati ya mfumo wa chama kimoja ilikuwa unagawa kabila. Kwa hivyo Kenyatta nyakati yake shida yake ilikuwa Wajaluo. Alitatua namna gani? Chukua miamba ya Wajaluo wawili, Jaramogi na Tom Mboya, wachape kichwa, kwisha. Shida ya Moi venye alikuwa usukani haikukuwa Wajaluo, ilikuwa Wakikuyu. Chukua miamba ya Wakikuyu wawili, Kibaki na Njonjo, chapa. Venye Njonjo alijiangusha, basi akaona lazima niangushe Kibaki pia. Ndiye akaweka Karanja mwenye alijua hana ufuasi kwa hiyo jamii. Lakini ukikuja kwa vyama mingi, sasa utawanyishi kabila, unatawanyisha movement ama chama.
Dhana nyingine ambayo imehofiwa kuhatarisha chama hiki ni ile inayoashiria kuwa ODM hakiwezi kufaulu bila Raila Odinga. Wagombezi walipoanza kujitokeza kuwania nafasi mbalimbali, walioonekana kutoridhika kamwe ni wagombezi kutoka eneo la Nyanza, ikidaiwa kuwa palikuwa na msukumo wa kuwafungia nje. Nyanza ni eneo ambalo limetajwa kuwa ngome kuu ya ODM.
Hatutaki tuwe kama makabila, kila kabila na chama chake, kila kabila. Hiyo ndio mpango wa Jubilee.
Hii mambo ya kufunga mkanda itafungwa mpaka miaka gani? Lazima tukuwe na mkakati ya ku make sure kwamba sisi pia tumeshinda. Because kila saa tunaambiwa, oh, Mjaluo hii, Mjaluo asipate hii, Mjaluo asipate ile. Na kama ni kufanyia kazi nchi, Mjaluo anafanya kazi kuliko mtu mwingine.
ODM is a national party. It is not a Nyanza party. It is not a Luo party.
Uchaguzi wa chama unaofanyika ndio unaotumiwa na ODM kujitayarisha kwa uchaguzi mkuu wa mwaka 2017. Na wajuzi wa siasa wanasema matokeo ya uchaguzi huu ndio yatakayoamua mbivu na mbichi ya chama cha chungwa na kuamua iwapo Raila Odinga atafaulu katika uchaguzi mkuu ujao au la.
Inamaanisha anaanza kujenga ile machinery yenye atatumia risasi ya mwisho kuhakikisha la kwamba hii mwaka 2017 mpaka nipate bullseye, maana yake nisipopata kuisha.
Mimi siunge mkono mtu asiseme ati Raila anaangalia pande hiyo pande hii. Mimi niko katikati hapa namna hii.
Watakaochaguliwa kuwa jagina wa ODM haijulikani ni kina nani. Cha msingi ni kusubiri kuona iwapo watatosha kukithibiti chama hicho na kumwezesha Raila Odinga kuyatimiza malengo yake ya mwaka 2017. Zubeidah Koome, KTN.